Habari za muda tena. Mimi ni Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na leo hii nataka nikuonyeshe namna ya ku run simple linear regression kwenye Excel. Ya, watu wengine hawajui kwamba Excel ina vitu vingi unaweza ukavifanya. Labda tunafikiri ni kwamba tunaweza tukaitumia tu kwenye kuingiza takwimu za kawaida tu tunazotumia, lakini tuna uwezo pia wa kutumia Excel kwa ajili ya data analysis, na regression pia ni mojawapo ya techniques ambazo tunaweza tukaziperform kwa kutumia Excel. Sasa Excel inayotumia mimi ni version ambayo wanaita ni Microsoft 365 ambayo nafikiri naweza nikasema ni latest ya karibuni kabisa. Kwa hiyo inawezekana features zake zikatofautiana na hiyo ya kwako unayotumia, lakini kwa walio wengi bado tunatumia 2007 na 10 na kuendelea. Bado unaweza ukapata feature ya data analysis ambayo itakuonyesha namna ya kuipata. Kwa hiyo labda nikuonyeshe kama unavyoweza kuipata kama haunayo, kwa sababu nategemea uje kwenye data alafu kwa hapa mbele uweze kuiona, sorry, uweze kuiona, okay, customize, nenda ondoka kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo ukienda kwenye data, mimi kwa kuwa nimeshaiweka ninaiona kwenye upande wangu wa kulia hapa, naiona data analysis tools, unaweza kuiona hapo. Sasa sio kwamba mara zote huwa ipo, inaitwa ni add-in, yani ni zile ambazo unaziongeza kwa sababu mara nyingi watu hawazitumii sana. Kwa hiyo nafikiri wanapokuwa wanatengeneza system wanaiweka kama ni kitu ambacho utakiongeza kulingana na mahitaji ya wakati wako. Kwa hiyo ukija kwenye file, kwa huko chini huwa kuna kitu kimeitwa options. Labda nikuongezee kidogo hapa chini hapa kuna options. Sasa hii nasema kwa sababu version na toleo ninalotumia ni la hivi karibuni, inawezekana likatofautiana, lakini somewhere utaona kuna kitu kimeandikwa Excel options, utaiona kwenye file. Kwa hiyo ukishafika hapo una double click. Ukisha double click hapo, uje mpaka kwenye hii kitu imeandikwa add-ins. Kwenye add-ins uhakikishe unaigonga hiyo na hit. Kwa hiyo tuki double click hapo kwenye add-ins, tunategemea tuione. Sasa kwa kuwa mimi nimeshaipandisha, lakini kwa kawaida inakuwa kama inactive, itakuwa hapa chini. Sasa itakuwa kwenye orodha ya hizi ambazo ni inactive. Maana yake hizi zipo lakini hazionekani kwenye bar huku juu, kwa sababu sizitumii, sizihitaji. Ninaweza nikaziweka kama nitazihitaji. Kwa hiyo na yenyewe ungeikuta hapa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ukiwa hapa unaenda kwenye go una hit go, utaiona hapa itakuwa ilikuwa kama ungekuwa sijaichagua, maana yake haiko juu kule, ingekuwa iko wazi hapa hiki kibox chake. Sasa ninakiwekea tiki, nikishaweka tiki nasema okay. Kwa hiyo nikija kwenye data, hapa nitaiona iko hapa juu. Okay, kwa hiyo tuseme kwamba tumefika hiyo hatua ya kwanza ya kuipata, tumefanikiwa. Sasa regression, tukisema simple maana yake ni nini? Ni simple ni tunatengeneza model ambayo ina variables mbili, ina dependent variable na independent variable moja. Kwa hiyo ina y kama unavyoiona na x moja. Kwa hiyo Tunaichukulia kwamba hapa nimetoa mfano rahisi, nafikiri wanafunzi wangu itakuwa ni rahisi kwenu kwamba tunajaribu kutengeneza model ambayo itatusaidia kupredict. Naamini darasani tumefundishana theoretical, lakini sasa namna gani utaifanya ili uweze kutengeneza hiyo model. Kwa mfano, mtu anaweza kukwambia kwamba ikiwa nikisoma masaa 3 naweza nikafaulu kwa kiwango gani? Kwa hiyo tunataka tuone usomaji, kiwango cha ufaulu wa mwanafunzi kwa maana ya marks anazopata inategemeana na masaa aliyosoma. Inawezekana. Kwa hiyo tunataka tuone relationship, mahusiano kati ya hivi vitu viwili. Kwa hiyo iwapo masaa anayosoma mtu yanahusiana na kiwango cha kufaulu, aidha ukisoma sana utafaulu sana, au ukisoma sana masomo mengi, kwa maana ya masomo masaa mengi, labda wakati mwingine unaweza kuwa unasoma sana unazidi kushindwa, yani marks zinashuka. Kuna uwezekano huu. Ni kama ile ambayo unasema wakati mwingine kwamba unaweza kuwa unatilia shamba mbolea, lakini kadri utakavyoendelea kuongeza kila mfuko utakavyoongeza mavuno yatashuka. Yani inafika shamba linafika sehemu kwenye saturation point, yani kwamba hata uendelee kuongeza bado mavuno yatashuka. Kwa hiyo kuna hayo mahusiano ya namna hiyo. Kwa hiyo tunachotaka kuona kwamba x yetu ni nini? X ni masaa anayosoma mtu na y ni nini? Ni kiwango cha ufaulu wake kwa maana ya marks. Kwa hiyo hapa tuna watu kama wangapi? Hapa tuna watu ambao tuna taarifa za watu kama 25. Of course ni taarifa ni sio data halisi, ni takwimu nimeziweka tu hapa ili angalau zikusaidie. Na utagundua kwamba ninaendelea kutumia Kiswahili karibu kila video zote kama nilivyosema. Tunawapa Watanzania na watu wengi wanaongea Kiswahili ambacho ndio wamekibopea angalau fursa na ya wao kuelewa kwa kina, badala ya kutumia lugha ya kigeni ambayo ukihitaji hizi utazipata tu, ziko kwenye mtandao, zimeongewa Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani na lugha nyingine hizo, lakini kwa habari ya Kiswahili kwa kweli ni chache kama zipo. Kwa hiyo wewe sikiliza, elewa, andika kwa Kiingereza, na ukishindwa hapo pia tunaweza tukaonyeshana, tusaidiane. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanya analysis, kwa hiyo tumegundua tuna variables zetu mbili, y nimesema ni max na x ni masaa aliyosoma. Sasa hii hapa ndio equation yetu ya straight line kwamba y is given by b naught plus b1 times x plus e. Hii nafikiri mmeisoma darasani, kama ukusoma okay, it's not a big deal sana kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ninakufundisha namna ya kufanya, na maana yake hii ndio formula itakayotumika baadaye, kwamba tukiwa tunatafuta y ambayo ni nini? Y ni max alizozipata mtu. Ikiwa labda atatuambia mimi nimesoma masaa 4 nitapata max ngapi? Kwa hiyo inatusaidia kupredict. It's a prediction mode. Kwa hiyo ni simple kwa sababu ina variables mbili, ina y na x. Sasa bila kupoteza muda niende kwenye data analysis, niende kwenye data alafu ni hit kwenye data analysis. Haya, nichague regression. Okay, nirudi tena pale ili uweze kuiona data analysis. Hapa chini unaona regression. Kwa hiyo regression ipo, kuna nani njia mbalimbali, kuna ANOVA kama ulivyoona tulifanya mbili tatu, kuna t-test, kuna paired t-test, kuna t-test ya kawaida, kuna f-test. Utaziona paired t-test ziko huku, kuna t-test za aina mbalimbali, kuna z-test. Okay, kwa hiyo ni nyingi, na kwa sababu inategemea unachokitafuta wewe, unataka kufanya nini. Kwa hiyo turudi kwenye regression. Tuseme okay. Inatuambia kwenye y input ya y range. Kwa hiyo kumbuka tumesema sisi y ni nini? Kama unakumbuka tulisema y ni max ambazo amezipata ambazo ziko kwenye column kuanzia namba 1.
Kwa hiyo nitabonyeza kuanzia hapa, kuanzia kwenye max. Kwa hiyo nikibonyeza maana yake kuanzia hapo nachukua na jina la hii column, nabonyeza mpaka chini. Kwa kuwa ni fupi nimebonyeza tu na kushusha chini, lakini kama ingekuwa ni ndefu ningebonyeza ile ya kwanza, mathalan ningebonyeza hii ya pili ambayo sasa naingiza kwenye X, nikishabonyeza na control shift alafu nabonyeza ule mshale wa kushuka chini mara moja tu inakuwa imefika. Alafu hapa nitaweka tiki ya hii nani labels ili nije nizione hizi hapa ambazo nilizijumlisha na zenyewe. Nisipoweka tiki hii na nilishazijumlisha itanionyesha kwamba nimeingiza vitu ambavyo sio numbers, kwa sababu hii ni text. Kwa hiyo inabidi uicheki hii hapa, na hapa baadaye utaiambia ikae kwenye nini, new worksheet, ikae kwenye nani, tuione hapa kwenye sheet nyingine, sheet mpya. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndio vitu muhimu kwa leo. Uzuri wa regression unaoifanyia kwenye Excel haina vitu vingi vya kucheck sana, yani ni kama ninaweza nikasema ni very straightforward. Kwa hiyo nikisha hit OK inaleta haya majibu yangu hapa, na double click ili kupanua iongezeke niweze kuona. Okay, sasa nitaivuta kidogo ipanuke, alafu niweze kukupa tafsiri kidogo za nini tunachokiona. Darasani tulijifunza correlation. Tumejifunza correlation ambayo ni R, kwamba variable mbili zinaweza kuwa zina correlate kwa kiwango gani. Kwa hiyo imetuonyesha ni kwa correlation yetu ni 0.9. Hii nafikiri tumejifunza correlation ya kawaida ambayo tunaifanya au Spearman correlation wanaita. Nafikiri hii pia tumefanya hata kwa mkono x, sijui toa hii toa hii, hii tumezifanya. Lakini kuna kingine kinaitwa R square ambayo pia kimetokana na hizi sum. Mnakumbuka hii SAS tuna calculate sana tukiwa darasani, hizo sum squares hizo. Hii hapa za regression hizi hapa 26 28. Kwa hiyo ili upate hii R square, maana yake tunachukua hizi squares hizi za jumla ya squares hizi za regression tunagawanya na total hizi total squares ambazo ziko hapo chini. Kwa hiyo ukigawanya utapata hii hapa. Kwa hiyo hii ni inakuambia nini? Kwamba kumbuka tulikuwa tunacheza na y na x, yani tunajaribu kuona jinsi ambavyo x inaweza ikapredict y. Sasa kwa kiwango gani inaweza ika explain kwamba x inaweza ika explain y kwa kiwango gani, kwa sababu tunachosema kwamba x kwa mfano idadi ya masaa aliyosoma mtu na marks alizozipata inajaribu kueleza, je, idadi ya hayo masaa anayosoma mtu yanaweza ikapredict kwa kiwango gani au ika explain ufaulu. Kwa hiyo yenyewe kama yenyewe kama variable moja. Kwa hiyo inasema inaweza ikaeleza karibu kwa 70%. Kwa maana nyingine inakuambia kwamba ufaulu wako katika somo fulani utategemea kwa sehemu kubwa na muda unaotoa kusoma hilo somo kwa asilimia karibu 69.6, ni nearly 70%. Kwa hiyo kuna vitu vingine inawezekana vikawepo pia, labda usomaji mzuri, unasoma nini na nini na mwongozo wa kusoma, lakini inakwambia tu kwa sehemu kubwa bado muda utakaotoa uwe na hivyo vingine vyote, usipokuwa na muda wa kutosha kusoma bado huwezi kufaulu vizuri. Kwa hiyo sasa hii tunaona hapa kwamba kwenye okay, nikutoe uchafu kidogo hapa. Kuna kitu tunaita F Significance value inasema ni 0.3, ni 3.9 nini ni minus 07. Kwa hiyo kwamba ni ndogo sana, ni ndogo kuliko sifuri. Nikiibonyeza hapa ndio utaweza kuona kwamba ngoja nione kama naweza nikafanya some maneuvers. Namba niongeze hizi pasenti ziende kwenye 10 uone. Kwa hiyo imekuonyesha kwamba ni 0.0000. Kwa hiyo inachotuambia kwamba hii model inafanya kazi nzuri ya kupredict ufaulu. Hii model ambayo ina nini? Ina variable yetu ambayo ni kiwango cha masaa inafanya kazi nzuri kabisa ya kupredict ufaulu wa huyo mwanafunzi au ufaulu wa wanafunzi. Sasa hapa tumeona hii, na niwekee alama kidogo hiyo, alafu nikwambie hivi kwa kuwa ni na wewe nikuongeze hapa, alafu nije niwaonyeshe wafuatiliaji wangu wazuri kwamba nini maana ya hizo p value kwa mantiki ya hii model. Kwa hiyo uongeze na wewe nani alama hapo kidogo. Ehe. Sasa nini unachokiona? Unaona hii na hii vinafanya nini? Vinafanana. Kwa hiyo unaona kwamba p value ya hapa chini ambayo ni ya masaa aliyosoma mtu iko significant. Kwa hiyo hiyo coefficient ni significant na inafanana kabisa na nini? Inafanana kabisa na hii significance value ambayo iko kwenye ANOVA table, ambayo hii kazi yake kubwa tu inatuonyesha kwamba iwapo model hii tunayoitengeneza inaweza kufiti vizuri hizo data. Kwa hiyo ikiwa chini ya less than 0.05, basi hiyo model ni nini? Ni nzuri. Kwa hiyo model yetu inafiti vizuri hizi data ambazo tunazo. Kwa hiyo model unaweza ukaichukulia kama kiatu, unachukua, hebu unakuwa na kiatu hiki, kiatu ni kizuri, kinaweza kikamfiti huyu mtu miguu yake. Kwa hiyo anavaa anasema ah, kimenibana, anasema ah, hii basi hiyo ni model sio nzuri. Ah, naona kimekuwa kikubwa. Lakini kuna kiatu anavaa anasema ah, hiki kiatu kilitengenezwa vizuri. Utafikiri walijua kwamba anavaa size ngapi. Kwa hiyo hiyo ndio nani inatusaidia kuangalia kama model ni nzuri. Swali la msingi ambalo ninataka tu uje uzingatie kwa hatua ya kwanza, kama huhitaji kuelewa mengi sana kwenye hii hatua, ni hii coefficient ambayo ni ya ngapi? Ya hours, kwamba iko 6.31. Maana yake ni nini? Hizi ni unstandardized coefficients. Kwa hiyo inasema hivi, ukiongeza saa moja, kwa sababu y yetu ilikuwa ni nini? Ni scores. Ehe, mwandiko wenyewe ni mbaya kweli kweli, da, shughuli kweli kweli. Score inasema hivi, kama x yako ni nini? X ni masaa, hours. Ehe. Kwa hiyo inaniambia hivi, ukiongeza saa moja, kila saa moja itakayoongezeka utakayosoma, ehe, maana yake ufaulu utaongezeka kwa asilimia ngapi? Utaongezeka kwa alama ngapi? 6.3.3. Hata tunaweza tukaishia hapa. Kwa hiyo unaona tafsiri yake ni kwamba kila saa moja utakayoongeza hapa, ehe, y yako itaongezeka kwa ngapi? Kwa 6.31. Kwa hiyo y ni nini? Y ni ufaulu kwa maana ya marks utakazozipata. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kuna mahusiano ambayo ni positive kati ya hours spent on reading and the scores in terms of your percentages or whichever. Kwa hiyo in other words inakuambia kwamba ukisoma zaidi utafaulu zaidi. Hicho ndicho ninachotuambia. Sasa maana yake tumepata na y intercept, b naught yetu tumeipata iko hapa.
Na tukirudi sasa pale, labda niseme turudi kwenye regression hapa, nahisi kama ilikuwa ni hapa, ilikuwa ni yes. Kwa hiyo tumeshasema hivi, x ikiongezeka kwa moja, ikiongezeka kwa moja x kwa moja, y inaongezeka kwa 0.6.3. Sasa mtu mwingine anaweza akakwambia, mimi je, nikisoma masaa matatu ninaweza nikafaulu kwa kiwango gani? Sasa kumbuka hapo pia tuna y intercept when x equals to 0 ambayo pia tunatakiwa tuingize kwenye hii model. Kwa hiyo sasa kama tunaingiza kwenye hii model, maana yake tuta cancel out error terms. Sasa maana yake tunasema hivi, y itakuwa ni sawasawa na tukirudi kule, labda nirudi kule nifanyie huku, nifanyie wapi hivi, nilipatia wapi? Ni hapa? Yes, ni hapa. Kwa hiyo maana yake nijiambie hivi, y itakuwa ni sawasawa. Sasa naandika ile formula, itakuwa ni sawasawa na 48 ambayo ni y intercept jumlishe pointi 9 5, nijumlishe na ngapi? Na 6.3 times x. Unaona? Kwa hiyo sasa tumetengeneza model ambayo tunaweza tukaitumia katika kupredict y ambayo tumesema ni ufaulu, ni scores. Kwa hiyo maana yake ufaulu wetu au max zitakuwa ngapi kama mtu amesoma masaa matatu? Max zitakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 48.95 plus 6.3 times 3 kama ni masomo matatu, masaa matatu alisoma. Kwa hiyo maana yake ukizidisha, ukichukua hapa, labda tutaifanya kwenye, tuifanye tuirahisishe, kwa sababu pia tunayo hapa kwamba ni 48 ni sawa na kusema hivi, huyu mtu amesema atasoma masaa dakika ngapi? Masaa matatu. Kwa hiyo ni sawa na kusema hivi, tuchukue sawasawa, alama ya sawasawa, tuchukue 48 na hii hapa tujumlishe na 3 tuzidishe na hii hapa, tutapata ngapi? Kwa hiyo huyu mtu akisoma masaa matatu atafaulu kwa marks zake zitakuwa ni 67.8. Kwa hiyo kwa lugha rahisi naona tumeweza kutengeneza model ambayo itatusaidia kupredict ufaulu. Tunaweza tukapredict nini? Ufaulu. Kwa hiyo hiki ndicho nitaka tu niwaonyeshe kwa ufupi kwamba unaweza ukafanya regression, ukarun regression, simple regression, au hata ingekuwa ni multiple regression kwenye Excel. Kwani maana ya multiple ni nini? Multiple ni pale ambapo ungekuwa na zaidi ya x moja. Sasa kwa mfano sisi hapa tulikuwa na tunajaribu kuangalia kitu kimoja tu kipredict ufaulu, lakini vitu vinavyoweza kuchangia ufaulu ni vingi, sio tu nani. Kwa hiyo tungekuwa na kitu kingine hapa, labda tukasema umbali wa kutoka nyumbani na shuleni, tuseme kama labda muda anaotembea kutoka mpaka shule. Kwa hiyo hivi vitu tungeviingiza vyote, sasa hiyo ndio ingeitwa multiple linear regression. Yeah, kwa hiyo kwa ufupi nafikiri naweza nikaishia hapa, na naamini umepata kitu cha kujifunza na kujua kwamba Excel bado ni msaada mkubwa, hata kama huna pesa ya kununua programs nyingine kama SPSS na nyinginezo, bado unaweza ukafanya kazi yako vizuri na ukaripoti. Of course hapa kuna issues za nani, za assumption na nini, namna ya kuzitesti. Hiyo ni baadhi ya mapungufu madogo, unaweza ukatesti moja nyingine. Kwa hiyo ukienda kwenye hatua kubwa ambayo itakuhitaji kutest assumption kabla ya kurun hizo nani, Model zako, basi nafikiri SPSS ni nzuri, labda na programs nyingine. Mpaka kufikia hapo nikushukuru sana na nikutakie siku njema.